Haleluya, Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo na mafundisho yetu kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Na leo tunakwenda kujibu swali linalosema nini maana ya kuzaliwa upya? Nini maana ya kuzaliwa upya au kuzaliwa mara ya pili, au kwa lugha nyingine kuokoka, au kwa lugha nyingine kuzaliwa kwa Roho. Kuzaliwa mara ya pili, kuokoka au kuzaliwa upya ni kuzaliwa kwa Roho. Sasa nini maana ya kuzaliwa kwa Roho, kuzaliwa kwa mara ya pili au kuzaliwa upya? Anayekuletea somo hili ni mimi Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Kama utakuwa na swala lolote linalohusu masuala ya kiimani, tuulize kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, tunatumia jina la Ufunuo wa Imani, na swali lako tutalijibu kupitia Biblia. Hatujibu maswali nje ya Biblia. Maswali yote tunayajibu kupitia Biblia. Na leo tunakwenda kutazama nini maana ya kuzaliwa upya, kuzaliwa mara ya pili au kuzaliwa kwa Roho. Sasa unajua kile kilichoumbwa hakina asili ya aliyekiumba. Chenye asili ni kile kilichozaliwa naye. Mfano, tunaweza kusema Adamu hakuwa asili ya Mungu ndani yake kwa sababu hakuzaliwa na Mungu ila aliumbwa. Yohana 3 mstari wa 6. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Tokea mwanzo Mungu aliweka mpango wa kuungana na mwanadamu, lakini Adamu alikataa muungano huo, ndio ikaitwa dhambi. Unajua hata kabla ya dhambi Mungu alipanga mpango wa kumkomboa mwanadamu kutoka kwenye asili ya uzao, kwa sababu hakuwa na asili ya Mungu ndani yake. Hii ndio tunasema mauti. Wewe una asili ya baba yako kwa jinsi ya mwili, kwa sababu DNA ni moja, sababu ni uzao. Sasa ukisoma vizuri Yohana sura ya 3, Yesu alikuwa anampa shule mwalimu wa Wayahudi Nikodemo kwa habari ya kuzaliwa mara ya pili. Unajua Mungu anazaaje? Kuna dini zinasema Mungu hazai. Ni kwa sababu hawajui namna Mungu anavyozaa. Sasa tukianza taratibu, tusome hiyo Yohana sura ya 3. Tuanze na Yohana sura ya 3 mstari wa 3. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Hapo anasema asipozaliwa mara ya pili hafu hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Maana yake ni kwamba kuzaliwa mara ya pili ndio kuingia au kuona ufalme wa Mungu. Sasa huyu mtu anazaliwaje mara ya pili? Tuendelee na uchambuzi. Yohana sura ya 3 mstari wa 4 hadi wa 5. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Nikodemo hizi habari zilikuwa hazikai katika ufahamu wake, ingawa ni mwalimu wa Torati. Na mambo hayo ambayo Yesu alikuwa anafundisha kutoka kwenye Mwanzo mpaka Malaki. Kuna kitu Yesu kaongezea kwenye mstari wa 5, anasema asipozaliwa kwa maji na kwa Roho. Ameongeza neno Roho. Kwenye mstari wa pili anasema asipozaliwa mara ya pili hawezi kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Mstari wa 5 anasema asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuona ufalme wa Mungu. Je, haya ni mambo mawili tofauti? Je, mistari hii ni tofauti? Jibu ni hapana. Inafanana na ina maana moja. Yesu hapo ametumia neno maji na kwa Roho. Unaweza kudhani ni maji ya mtoni, lakini sio kweli. Neno maji Yesu alitumia kumaanisha habari za Roho. Yohana sura ya 7 mstari wa 37 mpaka 39. Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Amini amini aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
39. Na neno hilo alisema katika habari ya Roho, ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Kwa hiyo kunywa maji ni sawa na kusema kuamini, ambapo anasema wale wamwaminio watampokea baadaye Yesu akitukuzwa au kufa na kufufuka kwake. Kwa hiyo akisema kwa maji na kwa Roho, anazungumzia kitu kimoja. Neno na ambalo linaunganisha maji na Roho ni neno la Kigiriki kai. Kwa Wagiriki neno na au and kwa Kiingereza wao ni zaidi ya kiunganishi. Neno kai kwao haitumiki kuunganisha vitu viwili tofauti, ila inatumika kuelezea zaidi habari ya kitu kilichopita au neno lililopita. Lakini neno ambalo linatumika kuunganisha vitu viwili tofauti ni neno de, yani de. Neno kai linatumika kama hivi. Kwa mfano, Samia Suluhu Hassan ni rais wa Tanzania na amri jeshi mkuu. Maana yake neno na hapo sio kiunganishi au sio haiunganishi vitu viwili, ila ni yule yule anaelezea sifa zake zaidi. Pia tunasema Yesu ni Bwana na Mwokozi. Neno na hapo halisemi kazi mbili tofauti za Yesu, ila inaelezea zaidi ubwana wa Yesu ni Mwokozi au anayeokoa. Matumizi ya neno de ndiyo hutumika kuunganisha vitu viwili tofauti. Mfano, mama na baba, maana yake hawa ni wawili tofauti. Ng'ombe na punda ni wawili tofauti kabisa. Lakini haya maneno ya Kigiriki kai na de yakija kwenye lugha ya Kiswahili inakuwa na. Kwa hiyo ni vizuri kutembelea lugha asili za Biblia ili kupata uzito wa neno. Bila hivyo tutaingia kusema mambo ambayo Biblia haijasema. Sasa kama ni hivyo basi, tunaweza kusema kuzaliwa mara ya pili ni sawasawa na kusema kuzaliwa kwa maji na kwa Roho. Kwa hiyo hapo kwenye mstari wa 5, kwa tafsiri ambayo ingeleta maana kirahisi ni kusema mtu asipozaliwa kwa maji, ambapo ndio kuzaliwa kwa Roho, hawezi kuona ufalme wa Mungu. Au mtu asipozaliwa kwa maji, yaani kwa Roho, hawezi kuona ufalme wa Mungu. Neno na hapo ni kai, linaelezea zaidi kuzaliwa kwa Roho. Unajua kwa nini Yesu alitumia kwa maji na kwa Roho? Ni kwa sababu jamaa alikuwa haelewi mambo ya rohoni. Mtu ambaye alikuwa anaongea naye, mzee Nikodemo, alikuwa haelewi mambo ya rohoni. Ndio maana akauliza, awezaje mtu mzee na aingie tena kwenye tumbo la mama yake? Sasa alikuwa anajaribu kumfundisha kwa vitu vinavyoonekana na kufundisha habari za Roho. Ndio maana akampa mfano mwingine kwa kusema katika Yohana sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 8, usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Yesu anasema usistaajabu, maana yake Nikodemo alipigwa na kitu kizito. Ndio maana akasema kwa mfano mwingine, mstari wa 8, upepo huvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Anatumia upepo kusema ya kwamba mtu ingawa akizaliwa mara ya pili hatuoni mabadiliko nje, lakini ndani yake kuna jambo kubwa linakuwa limefanyika. Ndio maana anatoa mfano kwa upepo hauonekani, ingawa unaweza kuezua bati katika nyumba na kufanya mambo mengine makubwa. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 1 mstari wa 23. Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Equation yetu inazidi kuongezeka. Kule kusema kuzaliwa kwa maji na kwa Roho, kuzaliwa mara ya pili na sasa ni kwa mbegu isiyoharibika, neno la Mungu lidumulo hata milele. Hiki ni kitu kimoja, hakuna tofauti. Haya, fuatana nami. Yakobo sura ya 1 mstari wa 18. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Hapa napo alituzaa kwa neno la kweli, kwa kupenda kwake mwenyewe. Sasa kwa kupenda kwake ni kupi? Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kupenda kwake ndio kumtoa mwana pekee, ili kila amwaminie asipotee, ila awe na uzima wa milele.
Sasa kumbuka hiyo Yohana 3 mstari wa 16 ni mwendelezo wa fundisho la Yesu kwa Nikodemu kuhusu kuzaliwa mara ya pili, usahau, ikiendana kwa muktadha. Kwa hiyo sasa inakuwa hivi, kuzaliwa mara ya pili ni kwa njia ya kumwamini Kristo. Yesu anasema hivi katika Yohana sura ya 5 mstari wa 24, amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Kwa hiyo imani katika Kristo ndio unatoka mautini unaingia uzimani. Na hii ndiyo maana Mungu anazaa kwa kupokea uzima wa Mungu ndani ya roho yako. Na hii ndio namna ambavyo Mungu anavyozaa, kwa sababu roho ya mwanadamu bila Mungu ni mfu. Kwa hiyo kama akiamini kwamba Yesu alitolewa kwa ajili ya makosa yake na akafufuka ili ahesabiwe haki, maana yake huyu ni kiumbe kipya au amezaliwa upya. Kwa hiyo kupokea roho wa Mungu au uzima wa milele au mzima au uzima wa Mungu ndio kuzaliwa mara ya pili, na ndio namna Mungu anazaa katika ufufuo. Na Yesu anaitwa mwana wa Mungu katika ufufuo. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 33, ya kwamba Mungu amewatimizia watoto wetu ahadi hiyo kwa kumfufua Yesu, kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya pili, wewe ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Kwa hiyo namna Mungu anazaa ni kwa njia ya ufufuo, na Yesu anaitwa mzaliwa wa kwanza kwa wafu kama mtangulizi wa ndugu wengi, Wakolosai sura ya 1 mstari wa 15. Naye Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Hapa viumbe wote ni waamini, kwa sababu waraka huu uliandikwa kwa waumini. Angalia hapa kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 29. Maana wale waliojua tangu asili, maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Yesu ni mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu, ambaye ni mtangulizi wa wote. Maana yake yeye ndiye wa kwanza kufufuliwa. Lakini cha ajabu ni kwamba hata waamini wanaitwa wazaliwa wa kwanza au kanisa la wazaliwa wa kwanza. Waebrania sura ya 12, 22 hadi 23. Bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi. 23. Mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika. Sasa Yesu katika ufufuo anatuita ndugu zake kwa sababu tumetoka katika tumbo moja la ufufuo. Kwa hiyo Yesu ni mfananio au model ambaye tukimtazama tunajijua wenyewe kwa kama alivyo ndivyo tulivyo. Tunafanana naye, rejea Warumi sura ya 8 mstari wa 29, lakini waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 17. Sasa hayo yote ni kwa kuamini katika kazi timilifu ya msalaba kwamba alifanyika dhambi nafasi yako upokee haki yake. Na hapo roho yako inafanywa kiumbe kipya kwa kuhuishwa, kwa kupokea uzima wa Mungu. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kiumbe kipya kwa sababu kinaishi milele kama Mungu, kimepokea uzima kutoka kwenye mauti mpaka kuwa hai. Umebarikiwa. Imesoma kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Kama utakuwa na swali lolote linalohusu imani, unaweza ukatuuliza kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram kwa jina la Ufunuo wa Imani. Lakini pia unaweza ukatufuatilia kupitia mitandao hiyo ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hilo la Ufunuo wa Imani. Majibu yote tutayajibu kupitia Biblia. Umebarikiwa, uwe na siku njema.